Kwani
Babchali,
Naam.
unaenda sokoni
Mm.
sasa?
Mm.
Nilisahau kuagizia vocha. Unaweza ukaenda mara moja saizi?
Na
Kumbe unapika.
namalizia mzee wangu.
Nipatie basi hiyo change nifuate mwenyewe. We, unanipa nini? Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo. Zunguka, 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 zunguka. Zunguka hapo. Wewe umedondosha nini pale?
Hela.
Umedondosha?
Chenchi.
Eh?
Hela chenchi.
Ilikuwa hela ile?
Ndio hela.
Wewe ilikuwa hela hii hapa. Toa, hebu toa. Toa.
Mzee hela.
Toa hiyo hela nione, toa hiyo hela nione. Toa hiyo hela nione. Hii ndio hela.
Basi muuza duka atakuwa amekosea amenirudishia hii.
Eh?
Muuza duka kukosea akanirudishia hii.
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili. Unanigeuza mimi sina akili. Mimi ni baba yako. Mpaka umri huu nimepitia mengi. Unanigeuza mimi sina akili.
Mzee.
Kwa hiyo muuza duka baada ya kurudisha change akakupa madudu matakataka.
Ndio atakuwa amekosea. Mimi wala hata sikuwa nayo.
Wewe, hebu niambie, umelitoa wapi?
Mzee usinipige.
Sema umetoa wapi?
Ninalo mzee hii.
La nini?
Mzee ya kujikinga hii.
Eh?
Ya kujikinga.
Wewe si ulisema nimeacha masuala ya ngono? Si ulisema umeacha wewe?
Mzee usema nitapata ukimwi, kwa hiyo mimi nimeshajikinga na ukimwi na mimba.
Wewe mtoto wangu, wewe. Yaani sielewi sasa kukupiga sielewi. Yaani cha kufanya sielewi. Yaani you are confusing me.
Lakini mzee najikinga.
Hebu sikiza kwanza.
Ndio mzee.
Yaani mimi sielewi cha kufanya. Lakini nikwambie jambo moja. Kwa hiyo unafanya ngono kwa kutumia kondomu.
Ndio.
Una uhakika 100% wewe kila unapofanya ngono unatumia kondomu? Kwa mimi ninavyojua hizi kondomu zimewashinda watu wengi sana. Unasikia? Wewe achana na ngono utapata ukimwi. Kwa sababu mimi ninavyofahamu huruka zenu nyinyi vijana na haraka ya vijana, inafika mara huwezi ukatumia kondomu. Unanipata vizuri?
Ndio.
Hebu niambie ukweli baba yako. Ni kweli kondomu unatumia kila wakati? Sema ni kweli kondomu unatumia kila wakati?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwani unajidanganya na vitu? Kwa nini unafikiri utumii kondomu wakati mwingine?
Lakini leo nimetumia mzee.
Nipe jibu. Kwa nini unafikiri wakati mwingine kondomu hutumii?
Huu katubea inakuwa haraka haraka.
Eh?
Inakuwa tu haraka haraka unakuta nimejisahau.
Inakuwa nini?
Haraka nimejisahau.
Inakuwa nini tena?
Haraka nimejisahau.
Hiyo haraka hiyo. Unasikia? Hiyo haraka hiyo. Hiyo haraka unaisema ndio hiyo ambayo vijana mnaambukizwa ukimwi. Kwa sababu hiyo hiyo haraka yenu hiyo, kwichu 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 na mwanamke. Una haraka kumaliza shida yako.
Lakini leo nimetumia
Matokeo yake ina maana kuna kipindi hutumii. Kwanza nikuulize, kwenye hili tendo ulikuwa unafanya umetumia kondomu ngapi?
moja.
Moja. Hizo zingine ulikuwa nazo ngapi?
Zingine hizi hapa sijatumia.
Ulikuwa nazo ngapi?
Tatu hizi sijatumia.
Kwa hiyo starehe yako ya yaani ina maana kwamba umerudia starehe mara ngapi? Hilo tendo umerudia mara ngapi?
Nilitumia ya kwanza tu.
Umetumia?
Mara
Afu hiyo vingine.
huko sikutumia.
Sikiza mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Unasikia? Utakufa kabla wakati wako. Hao wasichana unaolala nao hao wanalala na wewe, wanakuja kulala na sisi baba zako, watu wenye umri kama wa kwangu, unanielewa vizuri?
Ndio.
Wanalala nao. Ama binti wanaambukizwa virusi. Ukimwambia nalala bila kondomu anakuulizaga na kukatalia.
Ile mara ya kwanza si wanakuwaga wagumu ndio maana nimetumia hii.
Mara kwanza anakuwa wagumu ndio maana Ukatumia. Kwa ulivyoendelea na hiyo starehe hukutumia. Nikuulize swali. Ulimkuta msichana ni bikira?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Haukumkuta bikira. Sasa kabla ile dudu lako hujaliingiza pale, unajua yameingia mangapi kwa huyo msichana? Eh? Na baada ya kuingia mangapi hayo, unajua ameacha vitu gani kwenye mwili wake?
Yeah, sasa alikuwa na mchumba mmoja tu.
Eh?
Aliniambia aliwahi kufanya.
Ndivyo anavyokudanganya wewe. You are being cheated. Ndivyo anavyokudanganya hivyo. Wewe unafikiri atakwambia mimi nalala na wanaume kila siku. Au wewe unapomwambia unamwambia kwamba mimi nalala na wanawake kila wakati.
Namwambia sijawahi.
Eh?
Sijawahi kufanya.
Hujawahi nini? Kwa hiyo unamwambia sijaifanya.
Ndio.
Mimi nakufahamu wewe. Wewe malaya mkubwa mshenzi. Yaani masomo hutaki kufuata, unafuata masuala ya wanawake. Nikwambie, wewe utakufa kwa ukimwi. Kwa sababu jinsi unavyodanganya kwamba mimi sijawahi lala na mwanamke, na wao ndivyo wanavyokudanganya vivyo hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnadanganyana. Wewe na mwanamke mnadanganyana, lakini mwisho wake ni kufa kabla umri, mtoto wangu.
Ndio.
Unatakiwa kuwa na maono katika maisha. You need to have a vision. Uone unakoelekea, uwe na mipango ya maendeleo katika maisha yako. Kitendo kidogo tu hichi cha kidudu chako hiki, kitendo kidogo tu, kidogo tu kitaondoa maisha yako.
Mzee, nimekuelewa.
Hujanielewa wewe, kwani mimi nakwambia mara ngapi? Wewe huwezi ukanielewa mimi, lakini nakwambia you are going to die, unakufa kabla wakati. Baba yako leo na umri wa miaka 55. Wewe hata miaka 30 utimizi, kwa sababu hakupenda ngono. Unaigiza,
Nimekuelewa mzee, naacha ngoma hizi naenda kutupa sasa hivi na kuchoma moto.
unaenda kutupa hizi, alafu ndio utakuwa umeacha ngono.
Nimekuelewa, naacha kabisa moja kwa moja.
Eh? Eh. Eh. Ni kweli.
Ndio.
Sasa inabidi ukapime. Nitakuchukua ukapime virusi. Umesikia? Itabidi kufanya nini? Inawezekana msichana amesha kuambukiza ukimwi.
Mzee hapo.
Maana ndio upumbavu wenu. Unavaa kondomu kako ile cha kwanza umemaliza, vinavyofuata unaenda peku peku. Alafu unakuwa umeshadanganya. Alafu nikwambie kitu kimoja, ulivyo mpumbavu. Hivi huko ulikokutana huyo mwanamke, kwa nini hamkutupa huo uchafu wenu? Leo uchafu unakuja kudumbukiza kwenye sufuria la ugali.
Mzee yupo ndani.
Eh? Eh?
Yupo ndani.
Nini? Toka nikamtoe ndani. Nyumbani.
Loleza TV.
Asante kwa kutazama Loleza TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na Loleza TV. Dona for Loleza TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.